Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi ameipongeza taasisi ya TIRA kwa kuanzisha mpango wa kupunguza kiwango kikubwa cha fedha zinazotumika nje ya nchi na badala yake zitumike ndani ya nchi. Rais Dr. Mwinyi amesema hayo Ikulu Zanzibar alipozungumza na uongozi wa mamlaka hiyo iliyofika kwa lengo la kuwatambulisha mabalozi wapya wa kuitangaza taasisi hiyo kwenye ngazi ya viongozi wakuu wa serikali za SMZ na SMT, mashirika ya umma na taasisi nyingine za juu ya serikali juu ya umuhimu wa kuendelea kuitangaza kwa umma. Aidha, Dr. Mwinyi aliwapongeza mabalozi wapya walioteuliwa na TIRA kuendelea kuitangaza taasisi hiyo kwa viongozi wa umma wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambao ni Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar, ambao ni Mhandisi Zena Ahmed Said, Wanu Hafidh Ameir na Mheshimiwa Japhet Hasunga, na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Niwashukuru kwa mpango ambao mmeuanza wa kujaribu kwa kiwango kikubwa kupunguza fedha zinazotumika nje ya nchi na badala yake ziweze kutumika ndani ya nchi. Hili ni jambo la msingi kabisa, kwa sababu kwa kweli kwa miaka mingi tumekuwa tunakatia bima nje ya nchi wakati tungeweza kufanya hivyo hapa, fedha zile zikabaki ndani zikakuza uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo kwa mafanikio haya nikupongezeni sana na nikutakieni mafanikio zaidi, na vizuri kwamba sasa hivi mmeamua kuwa na kutoa uelewa, kutoa elimu kwa watendaji wa serikali ngazi ya makatibu wakuu na wengine ambao watakaopata fursa ya kuelimishwa juu ya jambo hili. Litatusaidia sana kama serikali na sisi kuwa ni sehemu katika kuhakikisha kwamba bima hizi zinapata fursa zaidi ya kufanya shughuli zake hapa nchini, na kwa kiwango kikubwa tuweze kupunguza kukata bima nje ya nchi.
Naye kamishina wa bima Dr. Baghayo amesema taasisi imepiga hatua kubwa katika sekta ya bima, ikiwemo ongezeko la asilimia 1.68 kwenye pato la taifa kwa mwaka 2021 kutoka asilimia 0.56 kwa mwaka 2020.
Sekta ya bima inakuwa kwa asilimia 12.8 kwa mwaka kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, na mauzo ghafi ya bima yameongezeka kutoka bilioni 691 mpaka trilioni 1.2 mwaka 2022. Kwa hiyo tunaona ni sekta ambayo ina progress vizuri, na mchango wa sekta ya bima kwenye pato la taifa umeongezeka kutoka 0.56 mpaka 1.68. Matarajio yetu ni kufika 3% of the GDP ifikapo 2030.
Tangu kuteuliwa kwa mabalozi hao, tayari wamepewa mafunzo ya kuwajengea uwezo kuhusu umuhimu wa bima na kutoa elimu kwa viongozi mbalimbali kuufahamisha umma juu ya umuhimu wa bima. Mtazamaji wa KHD Online TV, tuandikie maoni yako chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ibrahim Burhan, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.